Muteithia. Hustle yangu mtaani ni ya dobi. Hii dobi ni vile nilianza nikiwa fruit vendor. Nilikuwa nauza fruits pale hivyo mtaani. Kwa hii biz yangu ya fruit nilipigwa boost na wazazi. Walifika pahali ikakuwa nimekaa so long bila kazi, ikakuwa ile pesa kidogo nimehustle yangu sababu nilikuwa napiga matatu, nilikuwa nazungusha matatu hapa estate. Ikakuwa sasa ile pesa kidogo nimegather kwa hiyo time kidogo after high school, ikabidi wameniongeza do fulani, ikafika pale naweza kanunua vitu na kilo ndo nikuje niuze kidogo kidogo. Grocery nilianza ikiwa ya kuuza tu mavitu za kukula sana sana, tuseme nyanya, maembe, kuna machungwa, avocado, hizo ndo nilianza nazo. Ikakuwa biz inanipeleka mzuri, tukaendelea kidogo kidogo, ikakuwa nimesave, nimepata opportunity nikasave mzuri. Kusave ndio nikaamua sasa nifungue biz ingine. Nikatafuta biz ya kufungua yenye inafaa huku mtaani, ndio nikapata saa dobi. Nikafungua laundry. Bado sikuwa ati niko peke yangu. Kufungua laundry nikapata maboys wa area, ikakuwa saa wanisaidia kwa kazi. Venye saa tulianza laundry, ikakuwa ni kidogo kidogo ndio kwanza ipick, ni kuleta kwanza wateja kwanza, kuonesha venye laundry inafanya vitu zikuwe work ikuwe easier. Ukileta nguo zako kwa short time utazipata. Ikakuwa saa wale vijana wako more pale hivyo kwa laundry, mi nikiwa kwa ile bado ile biz ingine ile ya grocery. Tukasave hapa kwa laundry, tukasave kiwango tunaweza ka expand ile biz ingine ya grocery. Ikakuwa hii biz ya laundry imeongeza pesa inaweza fika ile kiwango naweza uza vitu kwa wholesale. Kwa both businesses ya laundry na grocery naona naendelea mzuri, na kwa future naona nikicreate more job opportunities kwa mayouth wangu wa area na any other person unasikia unafanya biashara mzuri na vijana. Kuna hiyo laundry na bado kuna hiyo nini business ya wholesale ya fruits, zote naona zimpeleka mzuri. In future naona biz ya grocery si mbaya, itanifanya ni venture into higher category. Niko na hadi na supply kwa ma supermarket na kwa viwanda zingine zinahitaji hizo mafruit. Haya, kwa advice yangu kwa mavijana naweza kawaambiaje, mpush on kwa ile kitu nafanya, sababu nilianza nikiwa pale hivyo Kamagera. Kamagera inamaanisha kuna wale makanga wao hupeleka gari town. After kutoa town pale ile tunasema stage. Stage ya kwanza unapata wale vijana kuzungusha gari ndani. Pale na kujazia gari ndio ikuje ikiwa mzuri ende town, makanga mwenyewe ipeleke town. Kamagera inamaanisha makanga. Hii mashini tulipata through our DP. Hii mashini imetusaidia sana kwa hii biz, imesaidia sana kwa hii biz yetu. Imefanya vitu zikakuwa rahisi. Pale kwanza tulikuwa tunatumia manual nini machine. Hii manual kazi hiyo kazi yake ilikuwa inaosha, lakini iwezi kamua zile nguo umefua hapo ndani. So inabidi umetoa zile nguo kwa ile machine ukamulie kwa karai. Sasa tangu tupate hiyo automatic, vitu zinafanyika hapo hapo ndani. Unaweza weka maji ifue na bado utoe maji bila kutoa nguo na ikamue, na bado inaweza kausha bado nguo zikiwa bado tu hapo. Biz zote mbili imepatia bado income nzuri, tunasema tunaweza lipa nazo rent, tunaweza yani jifanyia vitu bila kutegemea wazazi sana, na bado imesaidia sana bado kuboost familia zetu, sababu bado hatu tuko mzuri sana. Kwa mayouth wenzangu tumekuwa na wao hapo kwa biz, wamekuwa pia wakichangamka na laundry. Bado imewasaidia pia, imewapiga boost pahali. Imekuwa kama wewe leo hujaingia kazini, Bado unaweza kuja pale hivyo kwa laundry na bado ufanye ile kazi ya laundry. Pande ya fruit bado unaweza kuwa unachukua hizo fruit una distribute kwa the neighborhood. Bado imesaidia sana sababu bado imekeep the neighborhood busy, hakujakuwa na scene yoyote.